Yes, here we go mdau wangu, tutorial namba 22 ya mafunzo ya Adobe Photoshop hii leo. Tutakwenda kuzungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na swala zima la auto select. Auto select ni nini? It is a marvelous and automatically selection. Unaweza ukasema hii ni AI, yani ni AI ambayo inapatikana katika software ya Adobe Photoshop. Yani una select kitu automatically, sio manually tena. Isipokuwa kama ita select vibaya, itakubidi utumie manual kuweza kuweka vizuri katika yale maeneo ambayo hayajaselektiwa vizuri. Auto select inapatikana wapi? Inapatikana hapa juu katika select, ndio unaweza kuiona auto select. Sasa ukiklik hapa katika select, watakiwa uje hapa useme subject, lakini sasa hivi hatuoni kile ambacho tunaona zimefaint. Kwa sababu gani? Hatuja import chochote. Sasa mimi nilianzaga kukufundisha selection kwa kupitia quick selection, object na magic wand. Nikakufundisha selection kupitia lasso tool, polygon na magnetic. Kwa nini sikuanza na auto select? Nilihofia kukuharibu kwamba pengine ungekuwa huzijui hizi tool, unatumia tu auto select. Sasa sometime auto select haikupi matokeo mazuri, inabidi uje usaidizane na hizi tool. Kwa hiyo nipongeze sana mwalimu wako kwa kulijua hilo na kuanza kukufundisha hizi. Twende tukaone jinsi inavyofanya kazi. Nitakuja nitasema file na nitasema open na kwenda kufungua picha. Nikishafungua picha ili tukaone jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia auto select kwa uzuri. Kwa hiyo nakwenda kufungua picha yangu. Nitakwenda kufungua picha, nitaklik picha hii hapa, nitakuja nitaifungua. Yes, itafunguka kama hivyo. Kisha funguka picha yangu kama hivyo, ninachokifanya nakuja tu na I unlock layer yangu, then nakuja hapa nasema select. Nikishasema select, unaona sasa hivi zimekubali, then nakuja subject. Kwa hiyo ninachokifanya, fungua picha, select layer, then njoo hapa sema select, minya left click, then click katika sehemu moja ambayo inaitwa subject. Uta click pale kwenye subject. Ukiklik kwenye subject itaload kidogo kama hivyo. Kwa hiyo utawait kidogo, inategemea na ukubwa wa kompyuta yako. Kwa hiyo itaload kama hivi. Ikisha load kama hivi, maana yake hapo tayari nisha select. Kwa unaona picha imeselektiwa vizuri kabisa kama hivi. Lakini huku pembeni kuna vitu ambavyo pia tunaviona vimeselektiwa. Sasa nafanyaje ili kuweza kuviondoa? Kwa sababu kama nikisema sasa hapa niweke layer mask ikiwa iko hivi, lakini hakikisha umeselect. Mfano nikiweka layer mask, unaona na vile vitu pembe baadaye vinakuwa vimebakia, kwa sababu sifa ya kuselect kitu unachokiselect ndicho kinachobakia na ambacho hujakiselect kinaondoka. Na control Z tulikopo hapa, maana yake tumeselect huyu mtu, then na hapa juu tumeselect hivi vitu, sawa. Kwa hiyo ukifanya hivi, ukiweka layer mask, unaona kabisa na vile vitu vinabakia, wakati wewe ulitaka tu umbakishe bidada. Kwa nini cha kufanya? Control Z. Kwa hiyo ndio maana tukasoma hizi. Kwa hiyo hapa sasa hivi utakuja utasema, uta right click, utachukua quick selection. Quick selection itakusaidia kuweza kuondoa selection usizotaka. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kutumia ile minus ambayo nakumbuka nilikufundisha nikakwambia hii inaitwa subtract from selection. Kwa hiyo unaweza ukaongeza ukubwa kidogo, ukubwa wa duara hili. Kwa hiyo ukaja hapa ukawa unatoa ile selection, unatoa kama hivi, unatoa kama hivyo selection yako unaiondoa. Na hapa pia ukija unaminya left click inakuwa umeondoa selection. Kwa sasa hivi amebaki dada peke yake purely ndo ambaye tumemselect. Tunakuja hapa tunaweka layer mask, lakini pia unaweza ukaweka layer mask kama hivyo ikawa amebakia bidada peke yake, ukabadilisha background. Nakumbuka nimeelekeza, ukaja hapo ukasema place embedded, then utatafuta labda background nyingine kabisa ambayo haikuwepo hapo. Kwa unaweza ukatafuta background nyingine kabisa. Ukatafuta labda background nyingine ambayo kama hii, then ukasema labda place. Ukisha place pale, una uwezo wa kuikuza kama hivi, utaikuza kama hivyo pap. Then ukishaikuza utakliki pale juu kwenye tiki. Hakikisha chochote unachokifanya kubali hapa. Yes, utaikuza kama hivyo, then utaishusha chini. Kwa bidada ataonekana yupo katika new background kabisa. Lakini pia una uwezo hii background utachukua move tool, hakikisha unachukua move tool ukaiselect, then ukaidelete, ukajaribu kubadilisha kuweka background nyingine. Unawekaje background nyingine? Una uwezo wa kuja hapa uka right click na kuchukua paint bucket tool, then ukawa unabadilisha background. Sasa utawezaje kutumia paint bucket tool ili kuweza kufanya majambo haya? Cha kwanza lazima uadd layer hapa. Kwa uta add layer Ile layer unayoiadd utaishusha chini. Kwa hiyo una add layer hapa, then ile layer ambayo umeiadd unaishusha chini. Then una right click hapa, unachukua paint bucket tool, rangi iliyokuwepo hapa unaimwaga hapa. Kwa dada yule pale ataonekana yupo katika background nyingine kabisa. Na unaweza kuandika tu hapa ukasema assalamu alaikum. Sawa? Ukawa ndio mwanzo wa designing yako. Sasa ukaweka hapa maneno yako, ukasema maneno haya double click ni yaweke rangi nyeupe. Bado hatujaanza kudesign jamani. Kwa nawaonyesha tu watu ambavyo wanafanya kazi zao. Assalamu alaikum. Okay. Labda karibu katika kongamano la kidini, utaandika hapa. Karibu katika kongamano labda la kidini. Jumuiya ya Kaskazini. Okay. Kwa utakuja hapa karibu katika kongamano, utaminya enter. Ukishaminya enter, utakuja pale utaselect character hii. Hii ndio herufi ya kuwakilisha character. Kwa kama character huioni, unakuja window una iweka tiki character, itatokea yenyewe. Kwa hiyo inawakilishwa na herufi hii hapa. Kwa hiyo hapo utaklik hapo, utaweka auto. Utaselect haya maandishi yako, then hapa utaweka auto ili herufi ziachane vizuri kama hivyo. Na ndio mwanzo wa designing ambavyo. Unaweza uka double click hapa, ukaminya tena enter, jumuiya ya kaskazini, ukaja ukaweka hapa, ukaminya backspace, ukaminya hapa, ukaminya backspace ili maneno yakae sawa. Okay? Haya, na dada pia unaweza ukamselect ukamrudisha hivi kidogo pa. Umeona hapo mambo yanavyokuwa? Assalamu alaikum. Kwa hiyo hii unaweza kuibadilisha ukasema isiwe black, iwe labda regulars. Okay, utaweka kama hivyo. Ndio mwanzo wa designing rafiki yangu. Lakini umetumia nini? Auto select tu. Unaweka hapa. Ukishaweka kama hivi, unasema labda hiyo iwe na rangi nyeupe. Imekuwa na rangi nyeusi. Yes, imekuwa na rangi nyeusi. Kwa kwanza utaibidi uipandishe juu ili imzibe dada pale. So ukaishusha chini kama hivi. Ukaishusha chini kama hivi, afu kabadilisha rangi. Ukasema iwe na rangi nyeupe. Kwa kubadilisha rangi unaweza ukaminya tu hata hapa utakuwa umebadilisha rangi. Then unaweza ukaminya tena hii ukaishika ukaja hapa ukakopi, ama ukaminya control J zikawa mbili, then ile ya chini, hii ya chini utai double click, au unaweza ukaipunguza tu opacity. Opacity ule mng'ao, vyote nitakuja kuelekeza. Kwa nitapunguza opacity, then nitaishika ile ya chini nitaipandisha juu. Natumia arrow button katika keyboard. Kwa nitakuwa nimepandisha kama hivi, na huu ni mwanzo mzuri kabisa wa wewe kuweza kufanya designing yako. Unaweza pia uka right click hapo ukachukua rectangle yako ukaweka mpaka hapo, ukachora kama hivi, ukachora kwa udogo ukaweka pale. Ukaibadilisha rangi. Kubadilisha rangi una double click tu ile rectangle, then unaweka labda rangi nyeupe. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa designing yetu. Kwa hiyo unaweza ukafanya designing yako jumuiya ya kaskazini, ukaweka labda siku, ukachukua tena rectangle yako, uka right click, ukachukua round rectangle, ukachora kama hivi, sawa. Then ukaja hapa uka double click, ukaiselect, chukua kwanza move tool iselect, then utakuja utaitafuta iselect kwanza hii hapa, then uta double click hapa, utaweka nyeupe, sawa. Ukishaweka nyeupe, unaweza ukaandika hapa labda tarehe na siku, ukaandika labda ukasema labda hapa tarehe 30 ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024. Utaweka kama pale, utasema okay, maandishi yamekuwa meupe, kwa uta double click kuyaweka meusi. Au unaweza ukaweka rangi nyingine yoyote. So ukaweka hata rangi hii, haina shida. Ukasema okay, ndio mwanzo wa designing. Kwa itakuwa umedesign kitu kama hichi. Safi kabisa, marvelous, fantastic. Hivyo ndivyo watu ambavyo wanaweza wakafanya kazi zao kwa uchache tu, kwa tools ambazo tumeweza kuzisoma Basi unaweza ukadesign kitu kama hicho na ukaanzia tu designing yako ikawa nzuri. Sasa tuendelee. Lengo langu hapa ni kukufundisha kutumia auto select. Kwa hiyo nitakuja tena file, nitasema open. Nikisha sema open nitakwenda kufungua labda picha nyingine, nikuonyeshe pia auto select ambavyo inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo ukaja hapo ukatafuta picha nyingine, labda huyu dada hapa. Okay. Au huyu, au acha tuchukue hii kidogo iko complicated hii hapa. Acha tuone hii complicated tunaweza kufanyaje kazi. Kwa hiyo nitaifungua hiyo picha. Nikishaifungua nitai unlock hapa rafiki yangu. Nikisha unlock nitakuja hapa subject. Lakini wakati huo nimeiselect layer, then nitakuja hapa select, kumradhi, nitakuja select, nita left click, then nitakuja hapa pia nita click subject, nita left click. Ita load yenyewe, ita load taratibu. Kwa hiyo ita load kama hivyo, utasubiri iweze kuload, itakuwa imemselect dada automatically, imemselect vizuri kabisa. Control plus, umeona imemselect vizuri kabisa bidada. Wow, marvelous, fantastic. Na gongo lake lile limeselectiwa vizuri. Unaweza pia ukachukua auto select hii quick selection tool ukaklik hapa, maana yake na add selection, ukawa unaminya hapa taratibu ili gongo liselektiwe vizuri kama unaona halijaselektiwa kwa uzuri. Kwa hiyo ndo faida ya kusoma hizi tool ambazo zinafanya selection manual, zinakusaidia kipindi ambapo auto select imeshindwa kukupa matokeo mazuri, zinakuwa zinakusaidia. Baada ya pale unaweza ukasema add layer mask. Kwa bidada huyo hapo akaonekana vizuri, control minus, yule pale marvelous kabisa huyo hapa. Na una uwezo wa kuclick hii picha ukaminya control C katika keyboard, itakuwa umeicopy hiyo picha, sawa. Then ukaminya pale pale control V katika keyboard, zitakuwepo mbili hivi sasa. Yaani nimeminya control C alafu nikaminya control V. Kwa hiyo hata hii hapa naweza nikaicopy tena, kaminya control C then nikaminya control V katika keyboard. Control C ni kucopy na control V ni kupaste, sawa? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Sasa kuna kitu pia nataka nikuelekeze hapa. Ukiwa ushafanya selection yako, ushamaliza. Mfano kama hapa tumekopi hizi picha mara tatu. Kwa una uwezo tayari hapo kuwa ushakopi, ukaja labda sehemu nyingine tu kama hapa. Tayari kumbuka kule nimekopi. Umeona kama unachukua huyu mmoja na control C. Control C ni kukopi. Nakuja hapa then na control V katika keyboard yangu. Huyu dada ataletwa hapa, sawa? Akiletwa hapo unaweza ukampunguza, japo haendani na hichi kitu ambacho nimekitengeneza. Unaweza ukampunguza kama hivi ukamweka hapa. Ukamweka hapa. Sasa utaangalia hii iko wapi. Kwanza utapiga tiki kukubali ulichokifanya, utaangalia hii iko wapi. Huyu dada atakiwa aje nyuma ya hii hapa. Kwa hiyo utaklik na hii iko wapi? Hii hapa. Maana yake picha ya dada si ndio hii hapa juu. Kwa hiyo inabidi hii picha ya dada ije chini ya hili umbo ili ionekane imezibwa. Kwa hiyo utaileta mpaka hapa. Sawa? Ataonekana dada yuko nyuma pale. Kwa hivi ndivyo watu ambavyo wanafanya. Unakuta tangazo lina wasosi wengi sana wamewekwa pale. Kwa hiyo una uwezo pia ukaendelea kuweka hii picha kwa sababu ushaikopi kule. Kwa hiyo unakuja tu hapa unasema control V. Ukishakopi mara moja ndio umekopi. Kwa hiyo ukicontrol V tena ataonekana mwingine. Sasa ili isiwe shida, huyu unaweza ukamweka labda nyuma kule kabisa. Hivi hivi akiwa mkubwa hivi unataka uiweke nyuma. Kwa background yako hii hapa ya rangi nyekundu, si ndio? Maana udada nataka aje mpaka eneo hili hapa ili aonekane kule nyuma. Kwa akishaonekana kwa kule nyuma, una uwezo wa kumsogeza tena hapa. Sawa. Kwa hivi ndivyo watu ambavyo unaweza pia ukamweka hapa kama hivi, ukamweka hapa, ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo watu wanafanya kazi zao, hususan hizi za masuala mazima ya designing. Lakini tumetumia tu auto select, tukatoa background za watu ambazo zikopo katika picha zao, tukaja tukafanya mambo mazuri zaidi. Okay, hivyo ndivyo ambavyo tool ya auto select ina uwezo wa kufanya kazi kwa ukubwa. Sasa naomba nikuelekeze kitu kingine, lakini kwa kupitia tools ya inaitwaje hii layer mask. Naomba nikuelekeze kitu kupitia layer mask, japo nishakuelekeza vingi kupitia layer mask, lakini naomba nikuongezee. Kwa hiyo tutorial kidogo itakuwa ndefu, lakini usijali, itakuwa umepata kitu kikubwa. Kwa hiyo tutakuja hapa, nitasema file, then nitasema open. Nitasema new, nataka nifungue karatasi. Kumradhi, nafungua karatasi. Kuna tofauti kubwa ya kusema file open. Open unafungua picha au document au kitu kingine, lakini ukisema file then new, maana yake hapo unafungua vipimo vipya ama karatasi mpya. Kwa nitakuja hapo nitafungua kipimo labda cha A4. Kisha fungua kipimo cha A4 nitasema okay. Sawa, nitasema okay.
Kumradhi, sasa sikutaka hichi kipimo kisimame, nilitaka ilale karatasi. Kwa hiyo nini? Nitaikata. Nitaikata hapa, nitasema sihitaji. Then nitakuja file tena, nitasema new, nitafungua karatasi yangu ya A4. Nikishafungua karatasi yangu ya A4, unaweza ukaja print hapa, ukaja print, then ukaselect hapa A4, afu ukaweka hapa landscape ili ipate kulala. Then nitapunguza resolution ili kompyuta isiwe nzito, nitaweka labda 72, alafu nitakuja nitasema create. Na kuelekeza kitu kupitia effect ya layer mask. Baada ya kuja hapo nitachukua text tool. Nikishachukua text tool nitaandika hapa. Nikishaandika nitaandika neno gani? Nitaandika book. Nitaandika labda kitabu kwa Kiingereza. Baada ya kuandika kama hivyo, sasa hapa ninachotakiwa kukifanya, kumradhi, ninachotakiwa kukifanya nitafuta ile layer nzima. Kufuta layer unaiselect then una delete hapa, au unaweza ukaminya tu delete katika keyboard. Nitaandika book, lakini book ninayoiandika mimi naandika kwa herufi tofauti, sawa? Kwa naandika B ya kwanza. Nikishaandika kwa B ya kwanza, ninachokifanya nakuja na select ile herufi B, sawa? Nikisha select, ninachokifanya unaweza tu kaiselect kama hivi ile layer, au ukachukua move tool. Jitahidi sana uchukue move tool, then zitatokea hizi transformation. Ukiona hapa umezima transform hazionekani, inabidi uweke show transform hapa. Kwa hiyo nitaikuza hii herufi B. Nitaikuza, unashika tu pembeni hapa, unaminya left click bila kuachia kama hivi, unakuza. Kwa hiyo nitakuza kwa urefu, kwa ukubwa huu, then nitaiweka hapa. Nikishaiweka hapo, nitakuja hii herufi hii na ukubwa wake huu huu, nitaishika then nitaicopy hapa. Pap, kwa unaibeba afu unaiachia hapa. Yaani unaishika hii na left click then unaminya, unaleta hapa katika hii alama ya plus then unaiachia. Yaani wewe unachokifanya huminyi, isipokuwa unaichukua tu unaileta mpaka hapa unaiachia. Kwa sasa hivi hapa zitakuwepo B mbili, kwa sababu kuna B hapa ya kwanza afu kuna B copy. Kwa hiyo utasogeza tu hapa. Kama hujanielewa na delete. Ni sawa sawa na kuclick hii afu kusema control C, maana yake nimecopy, alafu tena nakuja pembeni nasema control V, maana yake nimepaste. Kwa hiyo ni wewe tu. Ukitaka kutumia hiyo njia unaweza ukafanya hivyo ukaleta pale, au ukatumia hiyo njia ambayo nimekuelekeza. Then hii nitai double click ili nibadilishe, afu nitaandika O kama hivyo, sawa? Nitasema okay, then hii O nitaisogeza mpaka hapa, au unaweza tu nikaisogeza hadi hapa au nikaiweka hadi hapa, sawa? Ni mimi tu natakaje. Then hii O hii nitakuja nitaicopy tena. Na icopy vipi? Naweza nikaminya control C then nikaminya control V, au naweza nikaishika hii nikaja hadi hapa nikaiachia. Yaani unaishika tu unaminya left click then ukija hapa unaiachia mara moja, pap, zitakuwepo mbili na kuambia copy. Kwa hiyo hapa sasa hivi ziko mbili, nitaichukua moja nitaileta mpaka hapa, sawa? Then sasa nataka niendelee tena, nitakuja nitaselect tena hii, nitakuja hapa nitacopy, maana zitakuwa tatu. Kwa sasa hivi ziko tatu. Kwa hiyo hii nitai double click then nitaandika K. Kwa hiyo itakuwa inasomeka book. Kwa baada ya hapo nitakuja sasa nitazi arrange vizuri. Unaweza ukaminya control R katika keyboard ili kupata rula. Control R inakusaidia kuleta hizi rula. Kuweka rula unashika shift, unaminya left click, unaminya left click then unasogeza katika huu mstari huu. Unaminya left click then unasogeza katika huu mstari, unaweka kama hivi. Itakuwa umepata rula. Lakini kwa sababu sasa hivi sizihitaji naweza nikatoa. Sasa hivi nahitaji rula kama hizi za juu. Ukichukua ya juu utaminya left click katika mstari mmoja pale bila kuuachia then unauburuza. Nataka niweke hapa hizi herufi zilingane. Kwa hiyo hii imezidi, nitaishusha chini kidogo. Hii hapa nitaisogeza kidogo. Nitaisogeza labda mpaka hapa. Natumia arrow button katika keyboard na hii nitaiselect, nitasogeza mpaka hapa. Nitaisogeza mpaka pale. Unaweza tu ukashika hivi ukaisogeza. Sawa, ila ule mstari pale juu, ile rula inakusaidia herufi zako zisizidi pale. Then baada ya hapo hii naweza nikaishika hapa, nikaiselect, nikaisogeza labda mpaka hapa. Sawa. Sasa hapa tumeandika book, acha nibadilishe hii herufi niandike M, niandike boom. Sawa, kwa nitakuwa nimeandika boom. Hii herufi nitaisogeza labda mpaka hapa. Sasa cha kufanya, unaweza kuselect hii B ya kwanza ukashika shift ukaja ukaselect na hii ya mwisho, utakuwa umeziselect zote. Ukiwa ushaziselect zote, una uwezo wa kuzipunguza ukubwa kwa pamoja kama hivi. Sawa, hapo tumeziselect zote. Okay, nini nataka nikakuelekeze sasa kupitia effect ya, acha tupunguze tena kidogo. Nini nataka nikakuelekeze kupitia effect ya layer mask. Sasa Tayari hapa tunayo herufi B ambayo ni hii, tunayo herufi O ambayo ni herufi M ambayo ni hii, tunayo herufi O ambayo ni hii, alafu tunayo herufi O hii hapa, sawa? Kwa hiyo tuna B hii, alafu tuna O hii, sawa? Manake nini? Manake ni kwamba herufi B hii iko juu, alafu herufi O hii hapa iko pale. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba una uwezo ukaziarrange, ukachukua hii ukaileta hapa, sawa, ili iwe chini ya, sawa? Au una uwezo sasa wa kuchukua hii ukaipandisha juu, ni wewe tu unavyotaka. Yaani kwamba hii iwe juu, ushanielewa? Iwe juu ya huyu herufi B, maanake huyu B yuko chini alafu hii O ipo juu, sawa? Unapangilia tu, utanielewa. Lakini hii na yenyewe inatakiwa iwe juu ya huyu hapa, sawa? Hii inatakiwa iwe juu ya huyu. Kwa hiyo twende taratibu, tutaelewana. Sasa tunaanza. B huyu hapa yuko chini ya O huyu. Kwa hiyo ninachokifanya nakuja hapa katika herufi B ambaye ni huyu wa mwanzo, nakuja naweka layer mask. Pap. Nikishaweka layer mask, nakuja sasa hapa nachukua brush yangu. Na right click nachukua brush. Nikishachukua brush nalikuza kidogo katika ukubwa ambao mimi naona unalingana na hii herufi O. Nakuza kidogo. Hapa imepungua sana. Kidogo hapa naona kama imeendana, lakini acha niongeze kidogo, labda 200, 240, taminya enter. Tuone. Yes, kubwa huu hapa unatosha. Sasa hapa nikija nimeweka rangi nyeusi, sawa? Napunguza kidogo opacity hapa, nikija na minya hapa pembezoni kidogo pale. Lakini wakati huo unapofanya hivi, hakikisha hii herufi O kama imesogea kidogo huku kwenye herufi B, sawa? Kwa hiyo nitakuja hapa katika herufi B nikiwa nimeweka layer mask katika herufi B, nakuja nachukua brush, lakini brush yangu naisogeza katika O, ila nimeselect herufi B, layer mask ya herufi B, ila nasogeza hapa, afu naanza kupaint kama hivi. Sawa? Naanza kupaint kama hivi. Ushanielewa? Paint kama hivyo. Yes. Nadhani unaona kitu ambacho kinatokea pale. Nadhani umekiona. Tujaribu kuweka rangi nyeupe. Paint kama hivi haileti matokeo. Kwa hiyo inabidi sisi tu paint kwa kupitia rangi ambayo ni nyeusi, sawa? Okay, Control Z. I think utakuwa unanielewa rafiki yangu. Kwa hiyo nimeweka maski katika B. Kama kuna mtu hajanielewa na Control Z pale apate kuona. Nafuta hii maski hapa. Kuna mtu sikute muda huu hajanielewa. Lengo munielewe. Naweka maski rafiki yangu, maski naweka katika herufi B. Hii herufi B hii iko chini alafu hii O iko juu. Kwa hiyo hata hii O hii hapa yatakiwa iwe chini, O hii hapa iwe juu. O hii hapa yatakiwa ije kuwa chini alafu M iwe juu, sawa? Kwa hiyo zote tutazipanga. Kwa utakuja katika O, B, herufi B ambayo iko chini, then nita add layer mask mara moja. Nikisha add layer mask nitahakikisha hapa nimeweka rangi nyeusi. Nikishaweka rangi nyeusi hapa, nitakuja nitachukua brush yangu, nitaweka katika ukubwa alafu nitakuwa napaka hapa pembeni kama hivi. Pembeni kidogo, pap pap pap. Ushaona kama hivyo? Paka kama hivyo. Ushaona hapo? Kwa hiyo ile herufi O inaonekana kama iko juu fulani hivi, yani inaonekana kama ipo juu ya ile herufi pale. Kwa hiyo Control Z. Haya. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya katika kazi zetu. Lakini pia utakuja hapa katika herufi O hii ya pili. Ukishafika katika hii herufi O ya pili utaweka layer mask. Ukishaweka layer mask, hakikisha hii iko juu. Hakikisha hii iko juu. Sasa herufi O yako hii hapa. Kwa hiyo hii inaonekana iko chini. Ili ije juu inabidi uilete hapa juu. Kwa hiyo itakuwa juu. Lakini wakati huo wewe unataka herufi O hii hapa. Umeona hii? Ndio unaitaka. Kwa ushaweka layer mask hapo, kwa hiyo utakuja utachukua brush lako. Ukishachukua brush lako utakuja pembezoni kidogo hapa utakliki mara moja. Utakliki mara mbili, utakliki mara tatu kama vile. Utaona kile ambacho kinatokea. Okay, utatoka utakuja katika herufi O. O hii hapa. Sasa O hii inatakiwa iwe chini afu M iwe juu. Kwanza utaadi layer mask katika ile herufi. Kwanza utapandisha M juu, M itakuwa juu, alafu manake sasa hivi hii itakuwa iko chini ya M. Kwa hiyo utakachokifanya utaselect hapa afu utaweka Utaweka ile layer mask, then utachukua brush yako nyeusi taratibu utakuja ku click hapa na click pembezoni pembezoni pale. Kwa baadaye ukija kutazama unaona imeleta muonekano mzuri fulani hivi ambao unaweza ukaonekana kwa uzuri kama vile. Lakini hizi herufi pia unaweza ku double click, mfano hii M za ku double click kama hivi. Nataka nibadilishe rangi, unaweza ku double click kama hivyo ukabadilisha rangi, uka double click hapa ukaweka rangi nyeusi, ukasema poa kama hivi, then fresh, uka click na hiyo hii zote unazibadilisha rangi, una double click tu hapa pembeni, una double click na pale juu unabadilisha rangi, unaweka nyeusi, sawa. Then unaweza uka click na hii herufi O nyekundu, ukaja hapa uka double click, then uka double click na hapa juu ukaweka rangi nyeusi, sawa. Unaweza pia ukasema okay. Unaweza ukaja ukaselect hii herufi B na yenyewe uka double click, kumradhi, nime double click kwenye layer mask. Hakikisha una double click kwenye T hapa ambayo ndio B. Uta double click hapa, then uta double click na hapa juu utaweka rangi nyeusi. I think hii ndo tutaelewana vizuri, then utasema okay. Sasa umeona kile kitu ambacho kinaonekana, japo hakijaonekana kwa vizuri kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunapaka rangi ila tunapaka brush, ila herufi zetu zilikuwa za rangi sijui ya pinki, sijui tuseme ni zambarau. Kwa una uwezo pia wa kuja tena hapa kwenye layer mask. So ulipakaga nyeusi, sasa hivi ukaweka nyeupe ili kupunguza ule ukali. Kwa ukaweka nyeupe, then ukachukua brush yako ukawa sasa unapaka pembeni huku kuweza kurudisha ile. Nakumbuka nyeupe nilikuambia inafanya ionekane. Sasa hapa sasa umeweka, ulipaka nyeusi, kwa sasa hivi ukipaka nyeupe maana yake unairudisha herufi B katika hali yake ya kawaida. Unaweza ukafanya kama hivyo, ukawa unarudisha taratibu. I think utakuwa umenielewa. Ukaja tena hapa katika herufi yako O, O hii hapa, O hii hapa ni ipi? Utazima, utaka kuiona ndo yenyewe. Kwa utakuja hapa utakuwa unapaka nyeupe ile kuweza kurudisha ikae katika mtindo mzuri, yani ile effect isiathiri sana. Unaweza ukaja katika herufi hii nayo ukawa unapaka paka pembeni huku, lakini kumbuka hapa umeweka nyeupe, maana yake nyeupe nini? Narudisha ile ule weusi wa mwanzo, sawa, ukae vizuri. Unaweza ukaweka kama hivyo, au sometime pia unaweza ukarudisha tu ikae katika hali ya kawaida, ukarudisha zote. Utarudisha kama hivi, utashika kwenye B hapa, utarudisha zote kama hivi zikae katika hali ya kawaida, then ukaanza tena upya, sio kesi. Lengo ni kuelewa. Kwa hiyo usihofie tutorial kuwa ndefu, usichoke, usione mbona mambo yanakuwa hivi. Hapana, vitu ni virahisi. Kwa hiyo tumeadd ile ya mask kote. Tunaanza sasa na herufi moja moja. Unakuja herufi B hii hapa. Ukishaweka hapo unaweka nyeusi. Ukishaweka nyeusi maana yake itafuta. Kwa hiyo utasogeza mpaka hapa, utaminya mara moja, inatosha kabisa. Utakuja hapa katika herufi hii utazima ni ipi? Ni ile pale. Sawa, kama ni ile pale maana yake ukuja upakie hapa pembeni, unakuja unaminya mara moja, pap, inatosha. Unakuja hapa, hii ni ipi? Bila shaka ni hii. Unazima, ni hii yenyewe. Maana itakuwa ni zimia hapa pembeni, unapiga mara moja, pap. Control Z nimepigia karibu sana, unasogeza mpaka hapa, pap. Inakuwa mzigo umeweza kwenda vizuri kabisa. Kama hivyo ambavyo tunaweza tukaona. Kwa hivyo ndivyo ambavyo watu wanaweza wakatumia effect hizi za layer mask kuweza kutengeneza kitu kizuri kama hicho. Kwa hiyo ukitazama kuna look fulani hivi ambayo inaonekana absolute marvelous kweli kweli. Inaonekana iko poa kweli kweli ile look. Kama ile pale unaweza ukaminya control plus then ukaminya H kupata kijimkono, kwa utakuwa unaona. Hichi ndicho ambacho tumeweza kukifanya kwa kupitia effect ya layer mask. Sawa? Kwa hiyo ndivyo ambavyo tuna uwezo wa kufanya na tukaona kile ambacho tumeweza kukifanya. Lakini pia hichi kitu nitakuja kukufundisha baadaye, control shift yote nitakuja kukufundisha. Hivi unaweza uka right click, nimeselect zote zinafanya kiwe kitu kimoja. Nimeconvert to smart object, nitakuja kukufundisha hata usijali. Wewe elewa hichi ambacho tumeishia. Ukaja hapo ukaweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa marvelous, fantastic kweli kweli, ama mambo yakawa yameenda kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Nasibu Khan. Tukutane katika tutorial nambari 23 ya mafunzo haya ya Adobe Photoshop, ambapo hapo tutakwenda kuzungumza ama tutakwenda kuendelea na tools zetu ambazo tumeweza kuzibakisha Mpaka nitakapohakikisha tools nimezimaliza, then tuje tuanze masuala mazima ya kuweza kudesign. Bye bye. Tumia 0655251178. Wa ila likaa, Bwana asifiwe. Tuko pamoja, usikate tamaa, wewe endelea tu kurudia kupitia pitia, hakika utakuwa vizuri, kwani hakuna aliyezaliwa anajua. Bye bye.